Hichi ambacho kimefanyika leo.
Kwa kweli nimefurahi sana sana kwa Watanzania walivyoitikia wito wangu wa kuja kusikiliza kitu gani ambacho nimewaambia kuhusiana, yani kusaidia jamii, na tupende kuendelea kusaidia jamii na mimi kama Miriam Odemba nitaendelea kuja kusupport Tanzania, na kitu kikubwa, I want my voice to be heard. Yani voice yangu kusikilizwa na Watanzania na wasanii na pia kwenye vyombo vya dola pia.
Na labda kikubwa zaidi ambacho kimefanyika leo ni nini?
Press conference yangu ilikuwa ni ku launch, ku wa introduce mamodos wangu ambayo yani ni Giad na Queen Magese ambaye alikuwa ni Miss Tanzania namba 2. Nimemchukua kuwa yeye kwenye Odemba Model Search. Alafu pia nime launch chama changu cha Miriam Odemba Foundation ili watu wazidi kukijua na vitu ambavyo vilivyonileta kufanya hapa Tanzania.
Na Odemba Model Search inajihusisha na nini zaidi? Labda kuna yale mashindano mengine tunashuhudia labda ya wasanii kutafuta vipaji, kwako wewe inakuwaje hapo?
Odemba Model Search ni kinyang'anyiro ambacho kinataka kusaidia wasichana wadogo, mabinti ambao yani inawapa kazi na pia itakuwa inawasaidia vijana wasichana kujiamini zaidi na kuona pia dada yao Miriam Odemba amewakumbuka, na inawasaidia pia wadada wa modo walimbwende kuwapa kazi nchi za nje.
Na miongoni mwa mambo ambayo tunazungumzia ni kuhusu kumfananisha Steve Nyerere na marehemu Ruge. Hapa kumekaaje labda?
Kwa sababu yani ninavyoona hatua anazopiga Steve Nyerere na nilikuwa mimi ni mtoto wa Ruge, na nimetunzwa na marehemu Ruge na Joseph Kusaga. Jinsi ninavyomuona Steve Nyerere. Steve Nyerere ana msukumo na anawasaidia sana sana yani Bongo Movie. Ukiona yani hata vile Mheshimiwa Hamisi alivyofanya ile challenge yake ya Kilimanjaro, Steve Nyerere alienda pia kupanda mlima Kilimanjaro, aliwakusanya yani wasanii mbalimbali. Sasa nimeona Steve Nyerere, kwa nyie wa Tanzania mnamchukulia Steve Nyerere ni mtu tu mdogo, lakini kwa vision yangu mimi Miriam Odemba ninaona yani Steve ana ile something ambayo Ruge aliyokuwa nayo. Kuna kitu fulani cha Ruge kama amemwachia Steve Nyerere. Yeah.
Kwa pengine Watanzania waamini kwamba sasa Steve Nyerere anaweza kavaa viatu vya marehemu Ruge.
Ndio, anaweza kabisa. Yeah, anaweza kwa sababu yani hata ukiangalia kama juzi nilialikwa na Irene Uwoya kwenye ile movie yake, launch yake, show talk yake, nilikuwepo hapa New Africa, nilipata mwaliko. Steve Nyerere alikuweko pia, na yeye alikuwa mmoja ya wageni waalikwa. Diamond Platnumz pia alikuwepo. Yani tulikuwa wasanii wengi, Esma, tulikuwepo wote. So, ukiangalia yani alivyokuwepo pale kwenye ile yani tulivyokaa pale, yani aliuteka umati wa watu na anaheshimika na kila mtu, na kila mtu anamheshimu nani Steve Nyerere. So nilivyoona hivyo jinsi anavyotusupport, na mimi yani nikimwambia chochote, hata saa 8 za usiku nikimpigia Steve au nikimtumia message, mwambie Steve na kitu cha kufanya, lazima aje kunisupport. Na pia yani nilivyoona jinsi alivyokuja kwa Uwoya kumpa support, kwa kweli Steve Nyerere yuko vizuri.
Na neno la mwisho labda pengine unatoa wito gani sasa kwa wasanii na Watanzania kwa ujumla, hususan kwa yale mambo unayoyafanya ikiwemo kule Mkuranga?
Kwa kweli mi ningependa yani wasanii zaidi na zaidi tujitokeze tuweze kusaidia. Sio tu kwa sababu yani Miriam Odemba kafanya Mkuranga, wasanii wana makabila tofauti tofauti. Unaona, saidia kabila lako, saidia sehemu uliotoka. Hiyo itasaidia sana kubadilisha Tanzania na kutokomeza umaskini.